Unakwenda kufanya hayo, lakini bado umefungwa katika maisha yako. Lakini Mungu anasema ya kwamba jioni ya leo anataka kuambia kwa habari zile za mwisho, nyakati za mwisho ndizo zinazokuja. Wanafunzi walipomwendea Yesu akawaambia, watakuja manabii wa uongo, nao watawaambia kwamba Bwana yuko mahali hapa. Watakuja wachungaji wa uongo, nao watawaambia kwamba Bwana yuko mahali hapa. Watakuja Wakristo wa uongo, nao watawaambia kwamba Bwana yuko mahali hapa. Lakini Bwana anasema usikubali na hali hiyo, maana wakati wa Bwana bado haujaja, maana wakati wako bado haujakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize Mtanzania unayenisikia jioni ya leo, ondokeni kwenye ujinga wa vitambaa, ondokeni kwenye ujinga wa mafuta, ondokeni kwenye ujinga unaoendelea siku za leo.
Yes.
Yesu Kristo hafananishi na jambo lolote, wala Mungu hawezi kuingia kwenye chupa, wala Mungu hawezi kuingia kwenye kitambaa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tunayo nguvu itokayo juu, yeye aliyekufa msalabani, akateswa kwa ajili ya maisha yako, akapigwa kwa ajili ya maisha yako, akaonewa kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Yes.
Huyo ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, wala sio mwanadamu mwingine. Nisikilize Mtanzania, Bwana anaposema na wewe kama alivyowaambia wana wa Israeli, akasema nimesikia mateso ya wana wa Israeli, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka ili niwakomboe.
Yes. Yes.